Kwa hivyo mikutano ya namna hii inapaswa kufanyika kila mwaka, na sisi tunawapongeza sana chuo chetu cha utalii kwa kushirikiana na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa ajili ya kuanzisha mikutano ya namna hii ambapo tunabadilishana uzoefu ndani ya nchi na nje ya nchi. Hapa kuna papers ambazo maandiko mbalimbali ya kisomi ambayo yanafika takriban 56 ambayo yatawasilishwa na kujadiliwa na washiriki wa mkutano. Hii ni fursa kwa wasomi wa kutoka nje, watafiti kutoka nje, practitioners kutoka nje ambao wamekuja kuhudhuria mkutano huu kubadilishana mawazo, lakini pia uzoefu na wasomi wa ndani, lakini pia na practitioners wa ndani kwa maana ya wakala wa utalii, wamiliki wa mahoteli, kuhusu mambo mbalimbali ambayo yapo katika sekta ya ukarimu na utalii. Kwa hivyo kwetu sisi kama serikali tunaunga mkono mikutano kama hii kwa sababu hizo kwamba zinaleta tija kwenye kubadilishana uzoefu, lakini pia kwenye kufundishana, kujifunza kwamba wenzetu wanafanya nini, lakini kipi ni best practice, kipi ni kitu kizuri tukiige, kipi ni kibaya tukiache. Kwa mfano leo umeona pale yule mtoa mada Gordon Nixon kutoka Canada ameelezea kuhusu mafanikio makubwa ambayo Tanzania imepiga katika kipindi hiki cha uongozi wa Dr. Magufuli, ambapo zamani ilikuwa ukitaka kutafuta visa kuja Tanzania, hata kama unaruhusiwa kupata visa baada ya kufika, ilikuwa inachukua miezi 4 ukiwa kwenye nchi yako kutuma maombi, alafu ndio ukubaliwe upewe ile karatasi kwamba sasa ukifika Tanzania ukionyesha hii karatasi utapewa visa hapo hapo. Na ukifika pale itakuchukua masaa 3 hadi 4 kuipata visa, wakati ulishapewa ile barua toka mwanzoni ukiwa ndani ya nchi yako. Lakini sasa hivi anakwambia ile unatuma tu email ama unapeleka tu maombi mtandaoni na ndani ya siku 4 unapata ile barua, unakuwa cleared. Na ukifika hapa airport, kwanza airport ni mpya, ni nzuri na mandhari nzuri, lakini pia hakuna foleni. Unaenda dirisha moja unapewa visa yako, dakika umeshatoka nje. Anakwambia zamani ilikuwa unakaa mstari mmoja mwanzo mpaka mwisho saa zima unagongewa, alafu unaondoka unaenda mstari mwingine tena unakaa saa zima, alafu unaondoka unaenda mstari mwingine tena unakaa saa zima, kwa maana ya mstari wa kulipa benki, mstari wa immigration, alafu ndio uende pale dirishani ambako sasa utakuwa cleared utoke. Kwa hivyo kulikuwa kuna foleni ndefu. Kwa sasa uzoefu kama huo unavotoka nje ya nchi kupitia wasomi waliokuja, lakini pia watafiti waliokuja, unatuonyesha na sisi kama serikali kwamba tulikuwa wapi na tumefika wapi. Kwa hivyo mimi ninawapongeza sana chuo chetu cha utalii cha taifa pamoja na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na ninadhani mwakani wafanye mkutano kama huu, lakini pia wawalike pia na SUA na waongeze idadi ya wadau zaidi ambao watashiriki katika maandalizi, lakini pia katika mkutano wenyewe. Kwanza ni kuboresha quality ya courses ambazo zinatolewa na vyuo vya serikali, lakini pia kuboresha mtaala ambao unatolewa na vyuo ambavyo sio vya serikali. Hiyo ni kazi ambayo imefanywa na chuo chetu cha utalii wakishirikiana na NACTE na TCU, Baraza la Taifa la Vyuo Vikuu, kwa ajili ya kuboresha mitaala kwenye vyuo vile ambavyo vinamilikiwa na watu binafsi. Lakini tatu, sisi tumeenda maili moja mbele. Chuo chetu cha utalii wakishirikiana na Wizara ya Kazi wanatoa kozi za uanagenzi ama apprenticeship, yote maneno magumu. Kwa hiyo kwenye zile kozi za uanagenzi, maana yake tunawafundisha watu ambao pengine hawakupitia mafunzo yetu mazuri ya Chuo Kikuu cha Taifa cha Utalii. Sasa wanakuja kufundishwa mambo mbalimbali katika maeneo mbalimbali wakiwa kazini. Kwa hivyo kunakuwa kuna mtu ambaye anatoka kwenye chuo chetu, wanakuwa wamekuwa stationed labda Hyatt ama Serena ama sehemu yoyote ile, ama kwenye travel agent yoyote yule, wanafundishwa wakiwa kazini. Kwa hivyo wanapofundishwa ile apprenticeship inaongeza quality. Lakini kitu kingine kikubwa ambacho sisi tumekifanya ni kuanzisha utaratibu wa kufanya certification, kufanya ithibati kwamba we soma kokote kule uliposoma, lakini kama umesoma huduma ya ukarimu ama utalii, ukitaka kuajiriwa Tanzania kwenye facilities ambazo zimesajiliwa na serikali, ni lazima uwe na cheti kinachotoka Wizara ya Utalii. Kwa hivyo utafanya mitihani maalum na tutakupa ithibati kwamba wewe unatosha kufanya kazi kwenye hii sekta. Hiyo tuna uhakika itaboresha quality ya huduma ambazo zinatolewa, kwa sababu watu wote ambao watakuwa wanatoa huduma katika facilities ambazo zimesajiliwa na serikali, maanake watakuwa ni watu ambao tumewathibitisha kwamba wana quality ambayo inahitajika.